Sasa hatuwezi kulalamika kama we are not compliant, na hatuwezi kutambulika kama serikali haijui mchango wa NGOs ni nini. Haiwezi kujua mchango wetu ni nini kama taarifa ya mwaka hatutoi. Mfano mzuri, takwimu zinasema kuna NGOs zaidi ya 11,000. Kwa mwaka jana waliotoa taarifa hawavuki 5,000. Zaidi ya 7,000 wako wapi? Lakini wanafanya kazi au hawafanyi kazi? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinapelekea kwamba tuonekane perhaps we are not compliant. Sasa tutatambuliwaje? Kwa hiyo ili sisi tutambuliwe, ili tupate ile hadhi ambayo tunataka, ili akitajwa sekta binafsi atajwe na sekta ya NGOs, lazima tuwe compliant. Lazima tukubali tuwe compliant, tuwe wazi ili tutambulike. Kinyume na hapo hatuwezi kutambulika. Kwa hiyo tutabaki hivi hivi tunalalamika, lakini at the end of the day kama tunataka mabadiliko lazima na sisi wenyewe tubadilike.